Karibuni sana 360 Capital. Naitwa Sir Jeff Dennis, ni mkurugenzi mtendaji wa hii kampuni. Kampuni yetu ni kampuni ya finance na technology, kisayansi tuna, I mean, kikawaida tunaita fintech. Ni fintech company ambayo tumewawezesha Watanzania kuweza kuwekeza kwa kununua na kuuza bidhaa za kifedha kwenye masoko ya kimataifa duniani. Nikizungumzia masoko ya kimataifa duniani, nazungumzia masoko kama New York Stock Exchange, London Stock Exchange, Berlin, Tokyo, Hong Kong. Kule kuna bidhaa nyingi sana zinauzwa. Ni kama masoko mengine haya ambayo tunao, soko la Tandale, soko la Manzese, soko la Buguruni, lakini masoko ya kule ni kuuza na kununua bidhaa za kifedha. Nikizungumzia bidhaa za kifedha, nazungumzia vitu kama stocks, nazungumzia vitu kama hisa za makampuni makubwa, makampuni kama Google, Facebook, Netflix, Amazon. Amazon kampuni la Jeff Bezos, tajiri namba 1 duniani. Kwa hiyo unaweza ukawa una access ya kuweza kununua hisa za makampuni yale makubwa. Lakini pia kuna bidhaa zingine kama indices. Indices unavyochukua ni makampuni makubwa mengi ukatengenezea asset moja ama bidhaa moja. Kwa mfano ukichukua makampuni 30 ya Marekani bora, tunatengenezea index yake ambayo tunaita US30 ama DNJ index ama Dow Jones Industry Index. Lakini pia kuna vitu kama Nasdaq, kuna vitu kama Germany Index, Euro Index, zote hizo. Pia kuna foreign currencies. Foreign currencies ni fedha za kigeni ama tunaita forex kwa jina maarufu. Foreign currencies ni na soko ambalo lina mzunguko mkubwa zaidi kuliko biashara nyingine yoyote duniani. Kuna mzunguko wa zaidi ya $6.6 trillion. Hiyo ni fedha nyingi sana kwa sababu ukiangalia uchumi wa Marekani peke yake kwa mwaka mzima ni $5.4 trillion, dola trilioni 5.4. Lakini hili soko lina mzunguko wa siku moja $6.6 trillion. Hii ni fursa kwa Mtanzania yoyote, kwa kijana yoyote, kwa mwananchi yoyote, kwa kiwango chochote cha fedha kuweza kwenda kuengage kwenye yale masoko na kuchukua portion yake ya fedha katika hiyo $6.6 trillion kwenye foreign market. Lakini pia tuna commodities nyingi sana. Kuna metals, tuna metals kama dhahabu, silver, copper, aluminium na platinum. Pia ukiacha hizo tuna energies. Kwenye energies tuna mafuta ambayo Waarabu wengi wana trade sana, lakini pia tuna natural gases. Hii ni fursa ambayo duniani kote wafanyabiashara, wawekezaji, traders wana engage na haya masoko, wanatengeneza utajiri mkubwa sana. Mfano mzuri ni mtu kama Warren Buffett. Warren Buffett tajiri wa 5 au wa 6 duniani. Kazi yake yote katika maisha yake yote tangia miaka 16 ni kununua na kuuza hisa za makampuni, kununua na kuuza bidhaa za kifedha. Lakini wapo wengi sana, wengi wengi sana, wakina Bill Ackman, wakina Charles Studio, wakina nani, wote hawa wana invest kwenye masoko ya kifedha duniani. Lakini hii fursa ilikuwa tumetengwa sana sisi kama Watanzania ama sisi kama Waafrika. Ndio maana kuna kitu kwenye zile Sustainable Development Goals za UN, nazungumzia financial inclusion, jinsi gani ya kuinclude watu wengi zaidi kwenye financial systems, kwenye mifumo ya kifedha duniani. Kwa hiyo tumeona kwamba hii ni kitu ambayo ilikuwa inabidi ifanyike muda mrefu sana. Ilikuwa inabidi maybe ifanyike mwaka 2010 ama 2015 ama 2020, lakini hakutokea mtu ambaye yuko visionary kuona hii fursa. Hakutokea mtu ambaye alikuwa anajua kitu kinafanyikaje. Mimi kama Mtanzania ni kampuni ya kwanza kabisa kwa Tanzania kuleta hii fursa. Kampuni ya kwanza Tanzania kuweza kuengage wa Tanzania wa kiwango chochote kuanzia mtu mwenye form 6 degree, bila kujalisha umesoma vitu vya finance ama hujasoma vitu vya finance. Uzuri ni kwamba hivi vitu tunafundishwa mashuleni, lakini kama mashuleni unafahamu vitu vingi ni theories, lakini sasa huku tutakuja kwenye practical. Unavyochukua hela yako una invest kwenye masoko ya kifedha, na uzuri tumerahisisha system yetu. Unaweza kufanya deposits na withdrawals, yani ku deposit hela yako ya mtaji kwa ajili ya kutrade haya masoko. Baada ya kutrade kuingiza faida, unataka ku withdraw hela yako. Let's say kuna Mtanzania kawaida kama Clinton hapa, ni trader mzuri sana Tanzania. Clinton anaweza kuwa na mtaji wake $1,000 ipo kwenye M-Pesa, akachukua ile pesa akaingiza kwenye trading system yetu ama platform yetu ambayo tumeitengeneza, ambayo sisi tunatuunganisha moja kwa moja, namuunganisha Clinton moja kwa moja kwenye masoko ya New York, London, Tokyo kutrade zile assets ambazo tunazizungumzia. Sasa ile 1,000 yake, $1,000 yake ambayo kama milioni 2,300,000 ataingiza kwenye system yetu kupitia M-Pesa ambayo inachukua sekunde 3. Ikishaingia kwenye system pale, ataamua sasa yeye anunue nini? Anunue foreign currencies, anunue stocks, anunue indices, anunue metals, anunue commodities, atachagua mwenyewe. Akishanunua akaingiza faida ikapanda thamani. Baada ya kutengeneza faida akatoa $1,000 yake, akapata faida mpaka $5,000. Anahitaji $5,000 yake, milioni 10,600,000, laki nane, si ndio? Kwa M-Pesa moja kwa moja ndani ya dakika 30 anapata hela yake moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni fursa kwa mtu yoyote, na tumeweka kwamba tumemsaidia hata mtu mwenye kipato cha chini kuanzia $1, $10, $100, $1,000, tukawa tuna uwezo wako.
Lakini cha msingi zaidi ambacho pia tunataka kuintroduce leo ni knowledge. Tuna 360 Academy. 360 Academy ni platform kwa ajili ya Watanzania ambao wanahitaji kujiengage na haya masoko, wanahitaji kufahamu hii knowledge, wanahitaji kujishughulisha na hii biashara, kwa sababu vijana wengi sana sasa hivi wanamaliza mavyuo, wengi sana. Ukiangalia statistics ya watu ambao wanamaliza mavyuoni na wanaoajiriwa, kuna gap kubwa sana. So we want to fill this gap. Tunataka tuibane hii gap ili kusudi vijana wengi sana, Watanzania wengi sana wasiishie tu kuwa mitaani kule, waweze kuona fursa zingine katika hii biashara ya Global Financial Markets. Kwa hiyo kwa leo ndo hayo tu, labda nimkaribishe mgeni rasmi kidogo, Bwana Fred Vunjabei, jaribu kuongea kutokana na experience yake. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Habarini za mchana. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Tumeambiwa tusalimiane hivyo, Jeff ulisahau.
Nashukuru kumkumbusha.
Kwanza kabisa naishukuru sana kampuni ya 360 Capital chini ya CEO Jeff kwa kunichagua nije kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Kiukweli kweli kabisa mimi Jeff nilikuwa simfahamu, lakini nilipopata introduction kuhusu hichi kitu kupitia Mwijaku nilimbishabishia sana, lakini baadaye nikampigia na Jeff nimsikilize vizuri, nikaelewa alichokuwa anakitaka. Issue ya digital currency ni vitu ambavyo vijana wengi hatuzifahamu na tunahitaji elimu kubwa sana ili tuweze kutoa ile hofu na sisi tuingie katika hizi mambo. Before Tanzania framework yetu ya sheria ilikuwa kama ina mkanganyiko kidogo, na sidhani kama ilikuwa imeruhusu kufanya vitu hivi ambavyo kama vitu vya digital currency, ma cryptocurrency na vitu kama hivyo. Lakini stock market tunafahamu ipo, lakini kwa sisi wa Tanzania pia hatuna mwamko mkubwa sana. Lakini pia hili soko la fedha, inaitwa soko la fedha, si ndio?
Kabisa kimataifa.
Liko la kimataifa sasa, ambalo ni rahisi kuingia, na kama hivi unaona hii ndio kampuni ya kwanza inakuja, na tulikuwa watu wengi tunatamani kuinvest kwenye bidhaa zinazopatikana kwenye soko hili la kimataifa, lakini tulikuwa hatujui wapi pa kuanzia. Unaenda unasoma tu na Google materials na nini, unaogopa kwa sababu kwenye biashara kuna risk. Kwa hiyo tulikuwa tunahisi hii risk ilivyo kubwa huko kwenye biashara, nani atatuondolea ile hofu ili tuweze kuinvest? Sasa nilipopokea simu ya kijana mwenzangu Jeff kwa kuja na Mwijaku, nikasema kwa nini nitie shaka wakati juzi Mheshimiwa Rais Mama Samia ametamka wazi kwamba akaielekeza BOT kuhusu kuangalia wajiandae wafanye maandalizi ya kutengeneza platform kwa sababu biashara hii ya digital currency sasa inaenda kuwa kubwa duniani. Na mimi nadhani kama kijana ni moja kati ya watu ambao nitakuwa balozi mzuri sana kwenye biashara hii, kwa sababu ni moja kati ya biashara ambayo nimekuwa nikifikiria kwa muda mrefu, kwa sababu kwa sisi kitu kikubwa kwenye biashara watu walikuwa wanaangalia prominence, kwamba natafuta frame ikakae Kongo mstari wa mbele ili watu wanavyopita wawe wananiona. Wakiniona maana yake nitapata viewership kubwa, kwa hiyo naweza nikauza zaidi kuliko wenzangu ambao wamekaa ndani. Kwa hiyo mfumo wa biashara Kariakoo sasa ukawa frame zile zilizopo mbele ndo zikawa bei kubwa kuliko zile zilizopo ndani, kwa sababu zile za mbele zina viewership kubwa, ndo tunasema ziko kwenye eneo ambalo ni prominent. Sasa sisi wakati tunaanza kuingia kwenye biashara tukaangalia kwamba hii biashara ya kuingia pale, Wakinga, Wachaga, Wapemba, Wahindi washaikamata Kariakoo yote. Tunafanyaje sasa biashara kwa mfumo ambao tutakuwa tuhitaji kupambana nao kulipa frame mbele? Frame moja mbele kulipa milioni 3, milioni 5. Na ina kilemba unatakiwa utoe karibu milioni 50, milioni 60. Mimi nimetoka chuo kikuu, nataka kufanya biashara. Sina mtaji. Mtaji wangu labda nimepata kidogo, nimeokota sehemu. Naanzaje kufanya biashara? Kwa hiyo sisi tukafikiria tukaona hapa kikubwa sisi tuende digital. Hii digital inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana unaona sisi ndio tulikuwa watu wa mwanzoni mwanzoni kupambana na vitu na ma Instagram, ma Facebook, ma nini, kutangaza products na nini. Na ndio sehemu ambayo sisi tumeweza kufanya biashara. Mimi kina Frank Nozi, wako watu wengi, wako kina Usiende Kariakoo, sio kina nani, wote wamepata pesa nyingi watu kupitia hizi digital platforms. Kwa hiyo sasa unapokuwa unafanya biashara inafika point unaanza kupata ile hofu ya kupoteza, kwa sababu kunawezekana biashara nzuri leo isiwe biashara nzuri kesho. Sasa kuna business tunasema kila biashara ina riski, na hii riski, ile hofu ya kupoteza ndio kitu ambacho watu wengi wanaogopa kuinvest. Na tunapowazidi wengine tumeweza kuinvest. Kwa mfano mimi nilikuwa mtumishi wa umma. Mimi nimefanya kazi serikalini, nimefanya kazi serikali kuu kabisa, na nikaacha kazi, nikaamua kujiajiri. Nilivyojiajiri nikaingia kwenye digital marketing kwanza. Nikaanza kufanya biashara, lakini nikawa naangalia mitandao.
Kwamba mimi nitapata wateja huku. Ikafika point nikaona naweza kupata wateja wengi Sinza kuliko Kariakoo, kwa sababu mteja zamani alikuwa anaenda Kariakoo, anafikiria nikifika Kariakoo najiangalizia duka lolote ambalo liko haraka haraka ninunue kile ninachokitaka, nikikipata sawa, nikikikosa sawa. Lakini leo anaingia tu kwenye page zetu, anaingia kwenye website zetu, anaingia kwenye Facebook, anaingia wapi, anaona vitu vyote pale. Anapokuja sasa naenda Vunja Bei na 200,000, nitanunua vitu vya 190,000, 10,000 nauli. Mtu anafanya biashara anamaliza. Sasa je, investment hizi leo zimeenda digital. Kwa nini kama tunataka kuinvest tena tusiangalie pia investment zilizopo kwenye currency? Kwa nini tusiangalie investment zilizopo kwenye bidhaa hizi ambazo ziko kwenye masoko ya kifedha? Kwa nini tusihame huku ndo kwenye pesa nyingi? Kwa sababu huku viewership ni kubwa sana. Unakaa na simu yako unaweza kuona leo soko la dunia likoje. Unakaa huko nyumbani, huko ofisini, huko wapi, unaweza kufanya vitu kama hivi kwa haraka. Sasa kwa mfano, lazima nitoe
Muda mwingine wanasema historia ya mtu inamfuata.
Mwijaku nimemuuliza Fred.
Sawa sawa, boss, boss karibu.
Ni kama ulikuwepo wakati na rate kidogo, nilisema kwamba elimu hii before Tanzania ilikuwa sio wazi kama hivi ilivyo leo. Kwa hiyo watu wengi, mimi ni msomaji, mimi nasoma vitabu, nasoma vitu vingi. Kwa hiyo unakuta ukisoma vitu vyote vilivyoandikwa leo vinakupelekea ukasome vitu ambavyo ni digital. Kwa hiyo mimi ni msomaji wa internet, nasoma mitandaoni, nasoma vitu vingi. Mimi nimepata tu elimu ambayo nimeitafuta kwenye internet. Sijawahi kukaa sehemu hivi na mimi nikasoma nikasikiliza. This is the first time ambayo mimi naweza kukubali sasa kwa darasa nikisoma. Kwa sababu nimempa trust yangu bwana, nimemtrust bwana Jeff na mimi anaweza kufanya. Yeah.
Na msanii wa kike, kwa sababu tumeona Mwijaku umempa nafasi hiyo.
Umesema msanii.
Je, kwa msanii wote wa
Sasa sisi okay, wasanii wa kike unajua chakula unaanza kumpa kwanza mtoto wako ndani at home.
Kabisa, charity begin at home.
Kwa hiyo sisi
Alafu pia watoto wa kike sasa hivi kusaidiwa nao boss, samahani nimekukatiza. Watu wa kike kuna mipaka ya kusaidiwa.
Una hela ya kumwiga?
Wengine wanaweza kusaidiwa baadaye wanakuja wanaongea vitu tofauti.
Hapana.
Kwa ndio maana mimi mwenyewe bosi kwa hili kidogo naweza nikawa mchongo. Ngoja kwanza sisi tufaidike.
Wapo wengi.
Alafu wengine tatizo watu wa kike hamuaminiki.
Kuna wengine mashemeji zake.
Nisikilize, haina tatizo. Unaweza kupewa nafasi. Baadaye ukipewa nafasi umekaa kwenye platform vizuri, unakuja unaongea vitu vile tofauti. Ndio maana namuomba pia kwanza ngoja tunufaike kwanza sisi watoto wa kiume vizuri. Kisha tutakaofuata mbele nafasi nyinyi mtakuja kupata kutoka kwetu.
Gender balance, yani kiongozi sasa hivi wa vijana, gender balance.
Ah, sawa.
Yeah, je, kwa kupata jina
Litazame hilo boss. Sijajua utalijibu vipi.
Hapana, sisi Too Much Money tuna wasanii wa kike ambao ni watatu wamependekezwa, na wale wasanii wote watatu watakuja kusoma Jeff.
Nashukuru sana.
Lakini wakati tunakuja kwenye hapo njiani nilikuwa napiga story na mtu akaniambia kuna shida ilitokea, sijui Gigy Money alisimamishwa kufanya nini na nini. Kwa najua pia anatakiwa aje huko. Gigy Money, I'll pay for Gigy Money.
Makofi kwake. Kapata chance, kapata nafasi.
Nashukuru sana.